Waswahili wanasema pesa sabuni ya roho, na huenda huo msemo una ukweli ndani yake, kwani hata pale mtu ambapo anapata pesa basi kuna mabadiliko ambayo unayaona. Na hayo mabadiliko yote yanatokana na ile pesa ambayo aliipata. Kuna video moja ambayo kiukweli imeleta mjadala mkubwa sana kupitia Instagram na kila mtu ameishangaa hiyo video. Mtangazaji wako naitwa Hansi David, kwa kifupi ni HD, na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari pamoja na matukio mbalimbali. Ni muhimu zaidi kwa wewe kusubscribe na kuminya alama kengele. Leo hii kuna mambo mbalimbali ambayo yanaongelewa kupitia Instagram, lakini kitu ambacho kinazidi kuongelewa kupitia Instagram ni kuhusiana na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa sasa hivi ana umri usiopungua miaka 50 na ni mama wa watoto wawili. Kuna Esma Platnumz pamoja na Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi anacheza kwenye miaka 29 hivi kama sikosei au 30. Lakini Esma ana umri wa miaka 30 kupanda juu. Kwa sasa umri wa Mama Diamond Platnumz siku ya leo umezua gumzo kubwa sana, kwani Mama Diamond Platnumz kadri siku ambavyo zinazidi kwenda na ndivyo ambavyo mama mzazi wa Diamond anazidi kuonekana kijana, anazidi kuonekana binti mzuri kabisa. Of course Mama Diamond Platnumz ni mama wa mitandao sana, hata Instagram ni kati ya mama wa kwanza Tanzania wa msanii ambaye ana followers zaidi ya milioni 1. Mama wa msanii Alikiba hayupo Instagram, mama wa Harmonize hayupo Instagram, lakini mama yake Diamond Platnumz anaonekana kuwa ni mama ambaye anapenda sana kutumia Instagram. Ni mama ambaye halazi vipolo, ukimkosea basi anatoa jibu lake hapo hapo. Hiyo inafanya Mama Diamond Platnumz kuitwa mama kijana kupitia mtandao wa Instagram. Lakini kuna mambo ambayo mama mzazi wa Diamond Platnumz anayafanya, lakini hili hapa la siku ya leo limepata kuzua gumzo kubwa sana. Wiki lililopita kulikuwa kuna video moja ambayo Mama Diamond Platnumz alionekana na mume wake wakiwa wanatoka kwenye event moja, lakini uso wa Mama Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine ulionekana ni uso ambao ulikuwa hauna furaha kabisa. Alikuwa ni mtu ambaye ametulia, na ile sio kawaida ya Mama Diamond Platnumz. Mara nyingi sana mama huyu akionekana hata kwenye interview mbalimbali anaonekana ni mtu mcheshi, ni mtu ambaye anajibu maswali vizuri kabisa, lakini siku ile ilikuwa different kabisa, na hata muonekano wake ulikuwa ni mtu ambaye anaonekana kama ana mawazo au kuna kitu ambacho anakifikiria. Na moja kwa moja hiyo video ilipata sana kusambaa kupitia Instagram, watu wengi wakaanza kusema kwamba mume wake amemkwaza, yani Uncle Shamte amemkwaza Mama Diamond Platnumz, lakini mpaka siku hiyo hatukujua kisa ni nini. Lakini kupitia Instagram Mama Diamond Platnumz akaendelea kuposti picha za Uncle Shamte na zake, basi aliprove wrong watu wengi ambao walihisi kwamba huenda mahusiano yake na Uncle Shamte hayapo katika good condition. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, siku ya leo Mama Diamond Platnumz mwenye miaka 50 anakuja kufananishwa na Wema Sepetu mwenye miaka 20 na kitu. Ni jambo ambalo linashangaza sana. Kuna video moja ambayo Mama Diamond Platnumz aliposti siku za nyuma kidogo, lakini pia kuna video moja ambayo Wema Sepetu amepata kuposti mwezi wa 9 hivi kama sikosei, kama sio wa 10, moja kwa moja kupitia Instagram. Na hizo video siku ya leo zimepata kufananishwa na kusema kwamba Wema Sepetu anaonekana mzee kuliko Mama Diamond Platnumz. Sasa hayo ni mambo ambayo yameongelewa sana kupitia Instagram, sio maneno ambayo naiongea mimi, ni maneno ambayo mashabiki wanaongea. Sasa hebu zitazame kwa makini kabisa hizo video. Kuna video ya Mama Diamond hapo na pia kuna video ya Wema Sepetu hapo. Unahisi ni kweli Mama Diamond Platnumz anaonekana kijana zaidi ya Wema Sepetu? Hii sio mara ya kwanza Wema Sepetu kuitwa mzee. Of course watu wengi sana wanasema muonekano wa Wema Sepetu kwa sasa hivi umebadilika sana, kwani hata picha ambazo anatupia kupitia Instagram pamoja na video mbalimbali hazina mvuto kama za mara ya kwanza kwa namna ambavyo watu wanasema. Of course Wema Sepetu kuna picha moja alipata kutupia siku za nyuma hivi, watu wakasema Wema Sepetu unaanza kuzeeka. Hapo chini Wema Sepetu bila kujali alisema Kila mwanadamu anazeeka, mimi sio vampire. Sasa jambo la Wema Sepetu kuitwa mzee limekisiri sana kupitia Instagram, na wewe mpenzi wa Hot Chamber utaenda hapo chini na kuandika ni kweli Wema Sepetu anazeeka au ni disi tu, pamoja na majungu mbalimbali ambayo mashabiki wanayo kupitia mtandao wa Instagram. Lakini mpaka sasa hivi kuna mambo ambayo Wema Sepetu analinganishwa na Mama Diamond Platnumz, na watu wengi wanasema kweli Wema Sepetu ni mzee. Jambo la kwanza, Mama Diamond Platnumz ana mume ambaye anatambulika kabisa, lakini mpaka sasa hivi hatumfahamu mume wa Wema Sepetu ni nani. Of course Wema Sepetu amekuwa ni mtu wa skendo skendo. Kuna last year aliposti picha anakula kiss na future husband official PCK na baadaye wakaachana naye. Lakini pia hakuishia hapo. Mwaka huu 2019 mwezi wa 10 mwanzoni kabisa, huku hakuna video moja ambayo Wema Sepetu ameposti na jamaa mmoja ni msanii wa Bongo Movie, wapo karibu kabisa katika pozi la mahaba, lakini bado haeleweki kama yule ni mpenzi wake au la. Basi watu wanasema Wema haeleweki na Wema sasa hivi ni bibi, Wema amezeeka, na hata Mama Diamond Platnumz anamshinda Wema Sepetu kuwa na mpenzi. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanapata kuongelea kupitia Instagram pamoja na mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini haijaishia hapo, watu wengi wanahisi kwamba Mama Diamond Platnumz bado ana mpango wa kuzaa, lakini Mama Diamond Platnumz amepata kufunguka kupitia interview moja ambayo alifanyiwa previously, akasema kwamba yeye na mume wake hawana mpango wowote wa kuzaa. Mpango wao wenyewe ni kula bata mpaka mwisho, kwani umri wake umeshapita na ameshazaa. Diamond Platnumz amemzaa Esma, au watoto wawili kwake yeye wanamtosha kabisa. Hivyo basi sasa hivi atakula bata tu, bata kama la kijana wa kawaida. Ni mambo mengi sana ambayo bado yanazua utata mkubwa kupitia Instagram kuhusiana na muonekano wa Wema Sepetu pamoja na Mama Diamond Platnumz. Asante sana, naitwa Hansi David HD. Pale popote ambapo nimekukosea naomba unisamehe, kwani hii ni habari ambayo nimetoa moja kwa moja kupitia Instagram kuhusiana na watu wanavyomuona Wema Sepetu. Najua kuna mashabiki wa Wema Sepetu hapa kwa namna moja au nyingine hawajajisikia vizuri, lakini ni habari ambayo inaongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram. Mwishoni nimshukuru kila mmoja ambaye ametoa nafasi yake na kutazama video zetu mbalimbali. Endelea kutazama Hot Chamber TV kwa habari pamoja na updates za kila siku. Usisahau kusubscribe bila kusahau kuminya alama kengele pia. Asante, nikutakie siku njema.
Touch of Register.